D'Afrique niko na miaka 15, niko na kenza sifike hapa,
Hapa Bukavu.
Tunakujua mkubwa.
lakini vile niliacha ile manyumba ndio vile na
Papa Byamungu. Hey, Colonel Byamungu tunamjua.
inaonekana kwamba hakuna kambale kilifanyika, haiko vile.
General.
Ndio.
Na kwa hiyo watu saa wale discours za zile mungali mnazitega masikio kweli?
Hapana.
Twendake na tuweza hata bavote tena bale
Inabidi tumungoe Yesu afike hapa ndio tuone kama vitu vitafanyika.
muzogee.
Sasa tunatoka Misri tumefika Kanani.
Ao. Le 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 le.
Nawatakia mchana mwema pamoja na Mungu yanawezekana. Mkuwe katika amani, mutembee vile munataka na muache kugusa kitu ya jirani yako.
Ndio.
Vitu ambavyo haviko mzuri muviwache. Wale babiana FARDC wako hapa na bazalendo wanajificha kwa manyumba hapa, muambie watoke kwa nyumba, si ndio vile? Watoke kwa manyumba wa kuje tuwabebe Rumangabo.
Formation.
Rumangabo ndio forum, ndio wao, haiko wanajeshi.
Ndiyo.
Jeshi nzuri ni jeshi ambalo linalinda mwananchi na vitu vyake.
Na anapata mafunzo.
Na babake batu
Sasa wale wa askari wale wazalendo wenye wako kwa manyumba muambie watoke. Na kaasha po kama hiki mwenye alikuwa anazunguruka hapa anadanganya.
Ah. Unamjua?
Unasikia mzuri?
Ndio.
Anawadanganya wazalendo wataenda kukomboa.
Ndio.
Sisi hatuko Wanyarwanda. Mnanipata vizuri?
Ndio.
Ndiyo.
Mimi kwetu ni Kalehe.
Ah.
Sasa mimi nakuwa Mnyarwanda namna gani?
Hapana.
Huyu ni Mnyarwanda namna gani?
Hapana.
Kuwa Mnyarwanda ni namna gani? Wanawadanganya ili wawajistrere. Kitu ninawaomba ni kimoya, muambie wenye walijificha kwa manyumba, Muzalendo, FARDC watoke.
Wae.
Mnanipata vizuri?
Ndiyo.
Kwa sababu wako ndani ya manyumba.
Ndio.
Na ni kinywa bure, sio askari. Haiko askari.
Mwizi wale.
Hiyo hiyo ndio maana tumekuja tuwafukuze. Mpaka wanafika kwa wakati wao wanashindwa vita, wanapatia watoto yao arme.
Ah.
Ile ni crime contre l'humanité. Na hizi arme dada yetu Nyakeru naye iko na shida.
Ndiyo.
Wakati anakuwa iko kwa blanketi na bwana yake Tshisekedi, kwa nini akumwambia bunduki unabeba kwetu zitaleta shida? Kwa nini? Dada yetu naye iko mmojawapo complice mwenye anaacha insécurité na kutupie kuvioler inafanyika hapa. Huyo dada si dada mzuri. Aliendaka naenda hakuacha mafikiri nyumbani. Haiko vile?
Ndiyo.
Ni dada mzuri?
Hapana.
Kwa nini aliruhusu bwana yake adécider kubeba arme Nord Kivu na Sud Kivu juu tuendelee kuuana? Kwa nini akwambia bwana yake tutengenezee barabara ya kwenda Goma na Bukavu? Kwa nini akumwambia? Pesa ipo. Kwa hivyo Walungu hakuna hata farmasi.
Hakuna hata njia, hakuna njia baba.
Hakuna. Hakuna farmasi.
Ugonjwa ya watu kuvimba miguu iko Walungu na tuko na kuko kunatoka première dame. Ile ni vitu vizuri.
Hapana.
Mnavikubali?
Hatubikubali.
Allemagne d'Afrique ndio ile.
Hapana.
Tshisekedi angeona kama bunduki ni chakula cha kupatia wananchi, kwa nini ya kuanzia kwabo mupompa?
Eh.
Haiko vile?
Ndiyo.
Lakini aliona kwamba sisi tutazipokea. Mucomplice na dada yetu, bunduki zikakuya hapa na zinachaa ndani ya mwingine wa bunduki. Mwambie wale wenye wako na bunduki kinyume na sheria, FARDC, Wazalendo, FDLR bako ndani ya mji hapa, wavitoe. Na nyinyi tunawaomba, sécurité ni contribution ya kila mtu.
Ndiyo.
Kwenye mtawaona muwaambie muende kwenye wenzenu wanaume wako. Wakishindikana mtuite, tutakwenda kuwakamata. Tutawabeba sehemu fulani kwenye watafanya mafunzo ili wakuwe itili.
Kuwashika.
Mliwaua. Kitu nitawaomba, msifanye msijirendre justice. Tumekuja hapa kwa ajili yenu.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kama mnamkuta fasi mumutuite, mkimkamata msimuue, mumutuletee. Sisi tunakwenda mbeba kwa mafunzo, tutamunawisha uchafu yote itatoka kwa.
Kunawisha kichwa.
Haiko vile? Lakini kuua haiko vizuri. Msijirendre justice. Mnanipata vizuri?
Ndiyo.
Asante sana, Mungu awabariki.